Luka Mtakatifu mlango wa kwanza, tusome mstari, nianzie mstari wa 57. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana Biblia, uko na yako ya simu, uko na Biblia ulibeba. Ehe, wangapi wako na Biblia? Ama leo kwa sababu ni Ijumaa hatutembei na Biblia. Ama sababu ulikuja kufurahi, eh? Okay. Haya, mimi nitasoma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli watu wanafurahi leo. Sasa ni kufurahia mtoto na baraka kubwa ambayo Mungu amepeana. Biblia inasema hivi, Luka Mtakatifu mlango wa kwanza, nianze na mstari wa 57. Ikawa siku za kuzaa kwake Elisabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtayarisha mtoto, wakataka kumpa jina la babake Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zake aitwaye jina hilo. Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuzungumzia mtoto ambaye alizaliwa ambaye anaitwa Yohana. Kabla hajapewa jina ya Yohana, mamake alipokuwa amejifungua, watu wote walisikia ya kwamba Elisabeti amebarikiwa na mtoto, Mungu amemuongezea rehema. Bwana asifiwe. Na watu waliposikia ya kwamba Elisabeti amepata mtoto, majirani, bila sema majirani wakasikia, watu wake wakasikia, na wote wakakuja. Bwana asifiwe. Na walipofika, kila mtu alikuwa na yake, hasa watu wa jamii wakasema hivi, na mtoto huyu tutamuita jina ya babake Zakaria. Amen. Sasa Zakaria ndio baba sasa ya mtoto ambaye amezaliwa. Lakini Zakaria hakuwa anazungumza. Kwa nini hapo nyuma alipoambiwa kwamba atakuja kumpata mtoto, yeye ni kama alikuwa anakataa na akapigwa na ububu, hakuwa anazungumza. Amen. Mama ya mtoto Elizabeth alikuwa anazungumza. Sasa wakati amejifungua, baba yake bado hajaanza kuongea. Unaona hayo maneno? Lakini mama walipomuuliza akasema huyu mtoto ataitwa Yohana. Watu wakasema hakuna, hawezi itwa Yohana, maana amezaliwa na kuna watu wake, ataitwa kwa jina ya babu yake, yaani babake Zakaria, jina ya babake Zakaria ndiye ataitwa kwa hilo jina. Wakabishana, lakini walipobishana wakasema tuulize na baba yake mwenyewe atasema namna gani, na unajua azungumzi. Wakasema sasa Zakaria akaitisha kibao aletewe ili aandikie hao jina ya mtoto. Amen. Alipoletewa akaandika Yohana. Amen. Kwa sababu Mungu alikuwa amemtokezea, malaika amemtokezea, huyo mtoto ataitwa Yohana. Sasa ilikuwa lazima aseme Yohana. Nataka kusema nini? Wakati Mungu amekubariki wewe mzazi na mtoto, ni furaha yako wewe na mume wako na jamii yako ulio nao, si ndio? Namba 2, unafikisha ujumbe kwa majirani. Hata sikufikisha, tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Tutasikia na fulani amebarikiwa na mtoto.
Na majirani watakuja, mandugu zako watakuja. So hao kukuja na kufika ni wao wamekuja kufurahi na wewe, lakini mwenye uamuzi juu ya mtoto wake ni wewe na mume wako. Amen. Wale wanafurahi sana kwanza ni kina nani? Ni wazazi. Wakati wazazi wamefurahi, wanatushirikisha sisi watu wengine kufurahi pamoja na wao. Na wakati sisi tumekuja kufurahi pamoja na wao, hakuna uamuzi mwingine tunaweza kuwafanyia. Hao ndio wanafanya. Sasa nasema ilipofika siku ya 8 wanakuja kutayarisha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio ilikuwa waweke mtoto jina. Awekwe jina, wataje jina lake ni nani sasa? Oh, huyu mtoto sasa kwa familia yetu sasa amekuwa, oh, sasa huyu ndiye atakuwa fulani, huyu ndio babu yake.